Hii ni K News habari.
Mwenye jukumu la kutoa huduma ya maji katika mkoa huu wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani ni DAWASA. Kwa hiyo tumekiri kabisa kwamba uwezo wetu ni lita milioni 520, lakini tumepungua. Sasa hivi tunazalisha lita milioni 300. Kwa hiyo DAWASA lazima ikubali kushirikiana, na ndio maelekezo, tutashirikiana na wadau wengine. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto tutazitatua ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Lakini kubwa ni waombe sana watoa huduma, kwa maana wadau wengine ambao wanatoa huduma ya maji. Kipindi hichi sio kipindi tena cha kujinufaisha. Kwamba sasa hapa ndio kwamba anasema nini? Sisi mnapopata kufa kufaana, hapana. Kwamba mnaweka mabei ambayo badala kusaidia tunaenda kuwaumiza wananchi. Tupo tayari kushirikiana nanyi ili kuendelea kutoa huduma ili tuweze kuvuka katika kipindi hichi cha changamoto. Lakini kubwa na maelekezo ambayo tunayotoa kwa DAWASA, la kwanza, nimeridhika kwanza na hizi jitihada za muda mfupi ambazo wanazozifanya, na kwa kuwa tupo hapa kwa pamoja tutaendelea kushirikiana. Wametoa utaratibu wa namna gani watu watapoweza kupata huduma ya maji, kwa maana ratiba ya mgao. Elekezo la kwanza, ratiba ile ambayo imetolewa basi isitokee upendeleo kwamba hawa wanapata leo wengine hawapati. Kwa hiyo ratiba ifuatwe kuhakikisha kwamba watu hichi kilichopo wanapata. Lakini jambo la pili, tunatambua kabisa kipindi hichi kwamba utoaji wa huduma ya maji imepungua. Uwezo wetu ni lita milioni 320, lakini sasa hivi tunazalisha lita milioni 300. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kukisema, wapo wadau mbalimbali ambao wana visima vikubwa, DAWASA ishirikiane nao ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ili wananchi waendelee kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Eneo lingine na la msingi kabisa, tunatambua kabisa unapotumia maji upo muda ambao unatakiwa ulipe bili, basi ziwe halisia. Tunajua kabisa maji mtu hawezi kupata 24 hours. Kwa hiyo kwa kile ambacho ametumia hasa kwa kipindi hiki cha mpito, basi alipie kwa kile ambacho alichotumia.